Na kuweza kutuwezesha kuyafanya yale ambayo tumeweza kuyafanya. Leo nina nukta mbili tu. Nukta ya kwanza ni kuonesha namna gani tuna kila sababu kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kuwa si tunaamini, si ujanja wetu, si maarifa yetu, si kipato chetu, yani si chochote tunachokifanya ni kwa sababu ya maarifa yetu. Hapana, tunaamini kuwa ni msaada wa Mungu ndio umetufikisha hapa tulipo leo, na tunakwenda mbele zaidi ya hapa tulipo leo. Wanaofuatilia mitandao ya kijamii, hasa ukiandika kuishi bila VVU inawezekana namba 1, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana namba 2, utaona vipimo vya watu tofauti tofauti, lakini utaona kipimo cha mtu ambaye tuliandika namba 3. Namba 3, historia yake ni ndefu sana, lakini kuna nukta mbili ndani ya nukta mbili ninazozungumza leo. Kwanza, kuna wakati alitumia, alafu kutokana na utafutaji wake na majukumu yake akatumia muda fulani. Kwa hiyo tuliteseka sana kupata mstari, lakini tulikuwa tuko wiki. Kutoka kwenye wiki kuja kwenye mstari mmoja ilikuwa ni changamoto kubwa, na kila tunapoinamisha vichwa vyetu kutafuta ufumbuzi wake, tukiwapa watu wengine wote wanapata ufumbuzi, lakini yeye ilikuwa ni bado. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kunifata kila anapotoka katika harakati za utafutaji wake, mikoa tofauti tofauti anaokuwepo, lakini hunifata na kuweza kunieleza hatua aliofikia, nami huinamisha kichwa na kutafuta suluhisho ili tuweze kutoka hapo. Nimefarijika leo kuona nimepandisha kipimo alichonitumia baada ya kutoka huko alipokuwa, na hatimaye tumepata kile tulichokuwa tunakusudia. Kunafarijika mwaka huu badala ya watu ambao, yani watu ambao ule mstari ulikuwa haupo kwa kipindi hicho, labda yule mtu hajanifuata tu, lakini wale walionifuata nashukuru tumeweza kuondoa mstari huo. Lakini ni vitu vingi sana ambavyo vipo vinaweza vikatusaidia au vimetusaidia kufikia hapo tulipo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu, lakini vile vile katika upande wa pili nina kila sababu ya kujipongeza kuwa sijashindwa na mstari mmoja hata siku moja. Mtu ambaye alikuwa ni strong kweli kweli, ambaye amechukua muda mrefu sana, hatimaye leo amenitumia video inaonyesha tumepata katika kiwango hicho. Maana ilikuwa ikitoka, unapoweka damu, unapoweka maji, inafika kwanza inaandika neno positive, alafu inakwenda kuandika neno negative, na mstari wake unashuka kabisa, unakuwa nathari, yani unakuwa wiki kabisa kama mtu kaanza kupata maambukizi. Lakini kila tunapojaribu kutafuta ufumbuzi, yeye ulikuwa kwake bado unakataa.